Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Moto umeripotiwa kwenye eneo la kiwanda cha kijeshi cha Atom mjini Kiev kufuatia milipuko. Walioshuhudia wanasema kiwanda cha Atom kinajulikana kwa kutengeneza makombora mazito mazito ya Ukraine. Meya wa Kiev Vitali Klitschko anasema hayo ni mashambulizi ya jeshi la Urusi. Vile vile mipango ya Urusi ya kusuluhisha hali inayoizunguka Ukraine inatokana na hali halisi na kuakisi azma yake isiyoyumba ya kutetea maslahi ya msingi ya nchi hiyo. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anawaambia waandishi wa habari. Ikiwa mjumbe maalum wa Ukraine wa kiongozi ajaye wa Marekani Keith Kellogg atategemea akili ya kawaida katika ujenzi wake wa siku zijazo, kwa namna fulani itabidi afanye kazi chini ya seti ya mwanzo tuliyopendekeza. Zinatokana na maisha, zinatokana na uhalisia, zinaonyesha azimio letu lisilo yumba yumba la kutetea maslahi yetu kimsingi pamoja na masuala yetu ya usalama. Kwa hivyo hatuwezi kukengeuka kutoka kwenye mstari huu. Tarehe 27 Novemba, Rais mteule wa Marekani Donald Trump alimteua Kellogg kuwa msaidizi wake na mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya Ukraine na Urusi. Vile vile, jeshi la Ukraine lilishambulia makazi 31 katika mpaka wa mkoa wa Belgorod wa Urusi kwa ndege 55 zisizokuwa na rubani na silaha 34 katika muda wa saa 24 zilizopita, Governor Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Namnukuu, katika wilaya ya manispaa ya Shebekinsky makombora 13 yalirushwa kwa mabomu 4 na droni 18 ziliweza kushambulia kwenye mji wa Shebekino, makazi ya Krasnoe na Shamino, kijiji cha Nizhenye na maeneo mengine ya Munkin na Pankov. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, wanajeshi wa Ukraine pia walirusha risasi 7 na kurusha ndege zisizo na rubani 17 dhidi ya makazi 11 kwenye wilaya ya Belgorod Sky. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamevunja ulinzi wa Ukraine kwenye ukingo wa magharibi wa hifadhi ya Oskol na kupata nguvu kwenye eneo la msitu karibu na makazi ya Zagryzovo kwenye mkoa wa Kharkov. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema siku ya Ijumaa. Anasema wakati wa operesheni za mapigano askari wetu wameweza kuvunja ulinzi wa adui kwenye ukingo wa magharibi wa hifadhi ya Oskol, kusonga mbele kando ya reli na kupata eneo la ukanda wa msitu karibu na makazi ya Zagryzovo. Hatua hii imewezesha askari wa Urusi kuboresha msimamo wao wa kimbinu. Nafasi hizo mpya zitawezesha wanajeshi wa Urusi kusonga mbele zaidi katika eneo hilo la mstari wa mbele na kufanya mashambulizi yenye ufanisi zaidi dhidi ya adui. Milipuko mikali imetokea katikati mwa Kiev na moshi unaweza kuonekana katika jiji hilo, walioshuhudia wanasema. Hapo awali vyombo vya habari vya Kiukraine viliripoti kuhusu mlipuko kwenye mji mkuu na mamlaka za mitaa ziliarifu kuhusu kazi ya ulinzi wa anga ikionekana kufeli kwa upande wa Ukraine. Jeshi la anga la Urusi limenasa na kuharibu ndege 36 zisizo na rubani za Ukraine kwenye maeneo mbalimbali ya Urusi mapema Ijumaa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Na hayo ilikuwa ni katika mkoa wa Bryansk, katika mkoa wa Belgorod, vile vile katika mkoa wa Krasnodar. Pendekezo la Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban la kusitisha mapigano kipindi cha Christmas kati ya Ukraine na Urusi ni tatizo la kisiasa, Volodymyr Zelensky anasema katika mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels. Sijazungumza na Waziri Mkuu wa Hungaria kusema kweli, nadhani sio jambo la maana sana tunapozungumza juu ya mipango fulani. Na tunapopata habari kutoka vyombo vya habari, nimeshasema kwa heshima zote, Waziri Mkuu wa Hungaria hana mamlaka kufanya mazungumzo, na kusema kweli unachozungumza kinaonekana kama chuki ya kisiasa, Zelensky alisema akijibu swali la mwandishi wa habari wa Hungaria kuhusu kama alijadili wazo na Orban. Katika mazungumzo ya simu na Rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Disemba 11, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban alitoa wito wa kubadilishana wafungwa wa vita kati ya Moscow na Kiev na mapatano ya Christmas. Kwa upande wake, Moscow ilijibu mara moja mpango wa Orban na huduma ya usalama shirikisho la Urusi ikitoa orodha mapendekezo ya kubadilishana kwa wafungwa kwa ubalozi wa Hungaria. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameelezea msimamo wa Urusi kuhusu makazi ya Ukraine kwa mwenzake wa Uswizi Ignazio Cassis. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema pande zilibadilishana maoni juu ya mzozo wa Ukraine. Waziri alielezea kwa kina msimamo wa Urusi juu ya utatuzi wa hali hii kwa kuzingatia mbinu zilizowekwa wazi na Rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Juni 14, wizara hiyo ilisema. Upande wa Urusi ulisisitiza kutokubalika kwa upanuzi wa NATO kuelekea mashariki, ambayo ilikuwa miongoni mwa sababu kuu za hali ya sasa ambayo ilifanya operesheni maalum ya kijeshi isiepukwe. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisisitiza tena kwamba Urusi iko tayari kuchukua hatua zote muhimu ili kuhakikisha usalama wake.
Kwa kuzingatia majaribio ya Bern ya kukuza wazo la suluhu kwa msingi wa fomula ya Zelensky, upande wa Urusi ulisisitiza kwamba ni upumbavu kabisa kuwasilisha mbele ya Moscow maoni yoyote juu ya utatuzi wa mgogoro wa Ukraine uliokubaliwa kwa siri kati ya Magharibi na Kiev. Wizara ilisisitiza na kuongeza kuwa pande zote zilikubali kuendelea na mawasiliano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban amewaambia viongozi wa Umoja wa Ulaya kwamba anakusudia kusubiri kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump mnamo Januari 20 ndipo atoe uamuzi wa kurefusha vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi, Bloomberg inaripoti. Shirika hilo la habari lilikariri kuwa AU imeanzisha vifurushi 15 vya vikwazo dhidi ya Urusi ambavyo lazima viongezwe kila baada ya miezi 6. Wakati mwingine hii itafanyika mwishoni mwa Januari, siku 11 baada ya kuapishwa kwa Trump. Kurefusha vikwazo kunahitaji uamuzi wa pamoja wa nchi 27 wanachama wa AU na Orban anaweza kuupinga, Bloomberg alidokeza. Kuelekea mwisho mkutano wa kilele wa AU, waziri mkuu wa Hungaria aliwashangaza wenzake kwa kusema hayuko tayari kurefusha vikwazo hivyo, duru zilisema. Hapo awali Orban aliliambia jarida la Mandina kwamba Hungaria inamtegemea Trump ambaye aliahidi kushughulikia suala la Ukraine baada ya kuchukua madaraka. Waziri mkuu anaamini kwamba uongozi mpya wa Marekani utakabiliana na wasomi wa Brussels wanaunga mkono vita katika vita nchini Ukraine. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.